Kakamega. Itakuwa rahisi kwa wahudumu wa afya wanaonyonyesha katika kaunti ya Kakamega kuendelea kutekeleza majukumu yao wakiwa kazini kufuatia mpango wa kuzindua maeneo maalum ya kunyonyesha katika hospitali mbalimbali. Aidha, wanahabari kutoka kaunti ya Bungoma wamepata hamasa kuhusu njia bora za kuelezea taarifa za masuala ya afya. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mkusanyiko wa taarifa hizo.
Ni afueni sasa kwa wahudumu wa afya wanaonyonyesha wakifanya kazi katika kaunti ya Kakamega baada ya mke wa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Priscilla Oparanya kuzindua mpango wa kutenga maeneo maalum ya kunyonyesha watoto katika hospitali kadhaa za kaunti hiyo. Chini ya mpango huo, vitanda miongoni mwa mahitaji mengine vimepelekwa katika hospitali za level 4 katika kaunti ndogo za Likuyani na Malava.
Kila level 4 hospital imepata cots mbili na viti mbili za wakina mama kunyonyesha. Na hii ninahimiza ile kitu tunaita nurturing care. Hii care that is given kuanzia conception mpaka mtoto azaliwe, the first 1,000 days zenye tunajua ni za muhimu. Mtoto anatakiwa awe karibu na mama kwa ajili ya joto.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kakamega walisifia hatua hiyo, wakisema itaimarisha utendakazi kando na kupunguza visa vya wahudumu wa afya kutokuja kazini kwa minajili ya kuwanyonyesha watoto wao.
The government only allows 3 months maternity leave. So you see our babies used to breastfeed for 3 and not the 6 months, and this has actually affected the health of our babies and generally the health of the county as a whole. So this initiative will make sure that the healthcare workers, as they come on duty and the babies are brought to them, they'll be able to breastfeed at the workplace.
Tayari na wamama staffs wenye wanafanya hapa wamezaa, wamekuja na watoto, wanafanya kazi at the same time wana take care of their babies na wananyonyesha. Kwa hivyo nilipatiwa hii viti na Jhpiego, ninawashukuru sana.
Is the first level of,
Tukisalia katika masuala ya afya, zaidi ya wanahabari 30 kutoka kaunti ya Bungoma wamehamasishwa kuhusu mbinu bora za kuangazia masuala ya afya.
So the project is focusing in making sure primary healthcare is well strengthened with a focus in 3 sub-counties, that is Webuye, Sirisia and Kanduyi. We are focusing in empowering the community health volunteers so that they can be able to speak on their behalf. Ndiposa leo pia wameweza kukua baadhi ya washirika ambao wameweza kukutana hapa leo kuhakikisha kwamba wanapaza sauti kwa masala ya primary healthcare na challenges zenye wanapata pale kwa level 1.
Kwamba ni mzuri Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma wakati inatengeneza bajeti ya 2022 2023 through supplementary iweze kuongeza mgao wake katika promotion of primary health care.
and this is level 4. So level 4 supervises the level 2 and 3,
Warsha sawia zitaandaliwa katika kaunti za Machakos, Nyeri, Embu na Nakuru. Gabriel Kudaka, NTV.
level 2 and 3, and level 1. That